Kufika kweli ndo kuwakuta hapo, nikamkuta baba mkwe wangu, nikawasalimia. Wakaniambia njoo ndani,
Aliyefahamika kwa jina la Abel John mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa mtaa wa kata ya Ngokolo Manispaa ya Shinyanga, kwa tuhuma za kuwaingilia kinyume na maumbile watoto wake wawili, ambapo inaelezwa kuwa baba huyo amekuwa akifanya vitendo hivyo nyakati za usiku. Akizungumza mama wa watoto hao ambaye walishatengana na baba huyo, amesema alikuwa akizuiliwa kuwaona watoto hao japo aligundua tatizo miongoni mwa watoto wake. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi amesema kuwa kesi hiyo imekwishafikishwa kwenye vyombo vya sheria huku taratibu za uchunguzi zaidi zikiendelea.
Kwa sababu hatutaweza kukutaja, nyinyi endeleeni kufichua, kwa sababu bila nyinyi kutoa taarifa wananchi hakuna.
wako na mama yako mzazi na kaka yako tuko naye hapa kwako. Wakaniambia mimi ni dokta wa wapi, wa Kambarage, unaona. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia wewe njoo tu, utakuja ujue huku huku. Basi nikaja, nilipofika kweli ndo kuwakuta hapo, nikamkuta baba mkwe wangu, nikawasalimia. Wakaniambia njoo ndani tuzungumze. Nikaingia ndani, ndo tukakaa, wakaanza kunihoji umeachana lini na huyo mwanaume? Nikawaeleza sasa hivi tuna miaka 7. Na watoto ilikuwaje mpaka akawachukua? Mimi nilivyoachana naye niliondoka nao. Nilivyoondoka nao nimekaa nao, yule mkubwa alimchukua akiwa na miaka 4 akamwacha mdogo. Nimekaa na huyo mdogo amefikisha miaka 3, akaja akamchukua na yeye nilivyomwachisha kumnyonyesha. Alivyomchukua akampeleka kwa dada yake Kitangili, akawa anaishi naye dada yake. Baadaye nikaenda nikamchukua, nilivyomchukua nimekuja tena nimekaa naye, kafikisha umri wa miaka 5, akawa amemchukua tena na huyo. Alivyomchukua akawa anaishi nao wote. Sasa mimi nilikuwa nikienda kule nikiwachukua nakaa nao huko, anakuja ananifanyia fujo. Hata kama sipo labda nimetoka, nimeacha mlango nimefunga, nakuta amebomoa ndani, amebeba mpaka na vitu vyangu kaondoka navyo hivyo. Kwa hiyo mimi baada ya zile karaha zake na kelele na kile kipigo alivyokuwa ananitishia kunipiga na nini, hatimaye ikafikia hatua nikamwachia wale watoto. Tulipelekana mpaka kwa balozi. Tulivyopelekana kwa balozi, balozi akaniambia basi mwachie tu kama ana uwezo wa kuwalea. Akasema atawapeleka wapi? Kwa dada yake. Akawapeleka kwa dada yake, alikuwa anaishi Kitangili kweli, akawa anakaa nao, nikawa naenda kuwaona hivyo na kwenda kuwaona mpaka akiwa hayupo. Akiwepo nikimkuta ndoo hivyo kipigo sikanyagi, akiwepo mpaka niulizie taarifa hayupo ndo niende pale nawaona watoto kinyemela. Basi kaendelea kukaa nao, ila waliendelea kukaa hivyo hivyo. Wakienda shule muda mwingine wanatoroka wanakuja wananiona, nilikuwa naishi hapo Ngokolo. Yule mtoto kwanza, baada ya hapo yule mwingine mkubwa nilikuwa nikimchukua mimi nikikaa naye anakuwa anajinyea. Nikamwambia sasa huyu mtoto mbona anakuwa anajinyea mkubwa? Ananiambia yani hilo tatizo nilishampeleka hospitali, nimepewa dawa za minyoo, ngoja nimletee dawa zake. Akaniletea kuna dawa fulani za kwenye chupa, nikaendelea kumpa mtoto. Nimeendelea kumpa mtoto, bado tu anaendelea nini ile hali. Ila yule mdogo alikuwa jinyee, yule mkubwa akaendelea hiyo hali. Baadaye tena akaja akamchukua yule mtoto akasema nimempeleka kwa mganga, nimepewa dawa za kienyeji anatumia, nimeambiwa mtoto sijui ana tatizo gani, kwa hiyo hospitali haliwezi likatibika. Basi nikawa nampigia simu namwambia anaendeleaje, ananiambia saizi anaendelea vizuri, hilo tatizo ameshaacha, yani anakuwa tu anajisaidia kidogo kidogo, sio kama alivyokuwa zamani. Tulihisi labda hata watoto wenzie labda akienda shule wanamfanyia, yani lile wazo la kusema baba anawafanyia hivyo, yani mimi hata sikuwa nalo. Sasa mimi kwa kweli naomba tu nisaidie kumwadhibu huyo baba, yani ikibidi kabisa hata sitoki. Kama kweli ndo kweli na watoto wenyewe wamekiri, wamewahoji, wamesema walikuwa wanafanyiwa hivyo.
Kuja kupata taarifa mara mwanao amekamatwa huko polisi kwa tuhuma za kulawiti watoto wake aliowazaa mwenyewe. Kwa kweli swala mimi nikalipokea kwa masikitiko sana, sikupendezwa na hizo taarifa, kwangu hazikuwa nzuri. Huwa wakija hapa baba anaanza kuwaleta, twende, wale ndugu huwa wanadai babu, tupe kwa babu, tupe kwa babu, tupe kwa babu. Basi huwa wanakuja hapa, kishafika hapa babake wanakaa hapa, watoto huwa wanakaa hapa huku na huku. Sasa jinsi kwa kuongea nao baba yao hatoki. Hangi basi wewe baba nenda, mimi nataka niongee na ndugu zangu hapa.
Sana nyie ongeeni, mshamaliza tunaondoka. Na anakuja akiongea anakupisha unaondoka.
Baba aliwalawiti watoto wake wawili, mmoja na miaka 8 na mmoja na miaka 11. Kesi hiyo mimi mwenyewe naisimamia, na sasa hivi jalada tumelipeleka kwa mwanasheria na tutahakikisha kuwa tunamfikisha mahakamani.
Na taarifa unapotoa ni siri, na usiri huo utaendelea wewe mtoa taarifa, kwa sababu hatutaweza kukutaja. Nyinyi endeleeni kufichua, kwa sababu bila nyinyi kutoa taarifa wananchi hakuna faida ambayo tunaipata. Hatutapata uzao au kizazi ambacho kina akili na ufahamu mzuri. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, toa taarifa, na taarifa yako itakuwa ni usiri. Unaona watoto hawa tulikuwa tunajua ni vipigo, lakini tulikuwa tunahisi ulawiti, na nilifanya uchunguzi mapema baada ya kupewa tu taarifa. Nilianza kuchunguza wale watoto kwa sababu niliambiwa wanatoka kinyesi. Na kweli wale watoto wote wawili wanatoka kinyesi, sio mmoja. Wameharibiwa kabisa. Kwa hiyo tusiache kutoa taarifa. Na niwaombe pia wanawake, unapoamua kuachana na mumeo unaacha watoto, basi waache kisheria.
Nyumba ya jirani hapo kuna watoto wanalia, inaonekana baba yao wanawapiga, na hiyo usiku ilikuwa kama kwenye saa 4:30 saa 5. Basi baada ya hapo ilibidi tuende kwenye hiyo nyumba. Tulikuja na baadhi ya maskari, tukawa tumeenda kwenye ile nyumba. Tulimkuta huyo bwana kwenye hiyo nyumba akiwa na watoto wake wawili. Tulimgongea, baadaye akafungua. Alipofungua, maaskari walipoanza kumhoji akasema yeye hawapigi watoto wake, isipokuwa wale watoto walikuwa wanapigana, kwa hiyo alikuwa anawaamulia. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwa hawa watoto na baba yao. Kwa hiyo tutaendelea kukupa taarifa nini kilichoendelea, lakini inaonekana kulikuwa na shida ya huyo mzazi kwa watoto wake. Tunapopata taarifa kama hizi, watu wasisite kutoa taarifa, kwa sababu hata hili tukio lililotokea ni very close to me, lakini hatukuwa na taarifa yoyote, na kuna watu wanaishi pale ndani. Kwa maana hiyo kuna usiri zaidi unazidi kuendelea kufichwa na watu, wakati kumbe hawa watoto tunawanyima haki zao za msingi, hasa wazazi wanapokuwa yuko mzazi mmoja peke yake, unaona, na anaishi na watoto na ni wa jinsia lese, hata kama ni jinsia tofauti, lakini ni vizuri basi kuwa na sisi at least majirani mnakaa pamoja kweli, msijue kwamba hawa watu wanaishije ndani ya familia. Kwa hiyo ni vizuri sana sasa hivi sote tunapopata taarifa aina yoyote au tunapokuwa na tetesi tu, ni vizuri kuzitoa kwenye uongozi, hata kupeleka mahali popote kwa asili, watu wakafahamu na wakafuatilia.
Kwa kitendo alichofanyiwa mwanamke mwenzangu, watoto walipofanyiwa, kwa kweli hatujafurahia, imetuuma sana sana sana. Tunaomba serikali hili swala ilitilie mkazo.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.